Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa za awali ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti yetu, na hii ni kutoka Mwananchi Digital. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, Jaji Warioba na masaibu ya uchaguzi mkuu, ataja dosari zilizojitokeza akisema zinaweza kuhatarisha amani na uvunjifu wa haki za binadamu. Imeandikwa hivyo, lakini kuna mambo makubwa manne yanayotakiwa kushughulikiwa mapema kabisa. Wajipatie nakala yako fahamu ili kwa kina zaidi. Kibarua cha mawaziri wa JPM ni kipi? Ukurasa wa 4 unakutana na habari hii kwa kina. Lakini Lema aenda Canada kuishi kama mkimbizi, habari ukurasa wa 6. Kiongozi kutii kiapo ni wajibu wa kidini, ukurasa wa 9 unakutana na mawaidha ya Kiislamu leo. Lakini wataalamu wanasema ni kawaida kushindwa kuongea hadharani, ukurasa wa 8 unakutana na habari hii. Ukurasa wa mwisho wa 32 gazeti Mwananchi, chama ndio mipango yote ya kocha Sven. Bwana, katika ubora, lakini Yanga yaifuata madui ikiwa na Ntibayonzika. Acha kabisa. Naomba nikupeleke kwenye gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, habari za kimataifa na kitaifa. Ukurasa wa 3 Thecitizen, ACT haijamsaliti mtu yoyote, ni kauli ya Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini iko taarifa ya Lema na kwenda kuishi kama mkimbizi nchini Canada, unakutana nayo kwa ukubwa hii. Michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi ni mkakati mpya, Simba balaa, Kagere Boko wafunguka, lakini pira la Chama, pira la Luis tishio, Sven anacheka tu. Yanga Sports Club yatua kwa Msauzi, yumo yule star wa Namungo, lakini ishu ya Haruna ina mazito yake. Lakini ndani ya kurasa za gazeti Mwanaspoti leo una nafasi ya kumsoma Kagere na mikakati yake. Ana mikakati yake huyu jamaa. Du, Senzo atupiwa msala wa kichuya, acha kabisa. Lakini Raiola ameshika roho za mastaa wakubwa, Arteta pewa mechi 3, imeandikwa hivyo. Jipatie nakala yako popote pale ulipo kwa muuzaji wa magazeti aliye karibu yako, lakini hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.